Kwa majina naitwa Peter Mkongereze, ni afisa mtendaji wa MWENGE. Leo tuna kikao hiki na wafanyabiashara wa eneo la MWENGE. WAFANYABIASHARA ambao wako katika maeneo ya smart area. Maeneo ya smart area ni hapa MWENGE sokoni, barabara ya Sam Nujoma, maeneo ya Vinyago. Haya maeneo ni smart area ambayo yanatakiwa kuwa safi wakati wote. Sasa tuna changamoto pia za usafi katika maeneo haya kutokana na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika za hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya maeneo yasiyoruhusiwa. Katika kauli mbiu yetu ya mkoa huu wa Dar es Salaam ambayo inasema ni safisha, pendezesha Dar es Salaam, ambayo mkuu wa mkoa Amos Makalla ameweza kutupatia kauli mbiu hiyo kwa ajili ya kusafisha jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo jiji letu la Dar es Salaam pia yapo maeneo ya smart area ambayo maeneo hayo ni pamoja na MWENGE. MWENGE ni eneo ambalo la smart area ambalo linatakiwa muda wote kuwa safi. Sasa maeneo haya ya karibu na MWENGE sokoni zipo changamoto za uchafu. Sasa katika hizi changamoto za uchafu ambazo nyingi zinasababishwa na wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara katika maeneo yasiyoruhusiwa. Na bahati nzuri eneo la MWENGE, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wametengewa eneo la MWENGE Coca-Cola ili wakaweze kufanya biashara zao pale. Mazingira ya pale ni rafiki, choo kipo, meza, vibanda wametengenezewa, lakini wapo baadhi yao ambao hawataki kwenda kufanya shughuli pale na wanakuja upande huu wa pili kwa ajili ya uchafuzi wa mazingira. Lakini mbaya zaidi, wapo baadhi yetu ambao wafanyabiashara ambao wanawatunzia mizigo hawa wamachinga ambao nao ndio ambao wanaochafua ili eneo letu. Kwa hiyo bahati nzuri kwamba mkuu wetu wa wilaya ameweza kuwaita wafanyabiashara wote na kuzungumza nao kuhusiana na namna ya kudhibiti uchafu na kuyatunza maeneo haya yaendelee kuwa safi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alitoa maelekezo mbalimbali, ni pamoja na katika kikao kile cha wafanyabiashara kuchagua viongozi watatu ambao wanatokana miongoni mwa wafanyabiashara ambao hao watakuwa chachu na watakuwa wanasimamia masuala ya usafi katika ile eneo la MWENGE sokoni ambao ni smart area, ile eneo la MWENGE sokoni, barabara ya Sam Nujoma na eneo la MWENGE Vinyago, ambao maeneo haya ndio smart area kwa hapa MWENGE ambayo yanatakiwa muda wote aweze kuwa masafi, ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaokuja kununua bidhaa, wateja wanakuta kwamba wanakuja kununua bidhaa zao katika mazingira ambayo safi na ni rafiki. Pia tuna swala la usalama, ulinzi na usalama. Katika eneo letu la MWENGE, kwa sasa hivi hali ya ulinzi na usalama iko vizuri, kwa maana kwamba tunao walinzi ambao wanafanya shughuli za ulinzi katika eneo letu la MWENGE, ambao utaratibu tuliouweka, kila mwananchi, kila mfanyabiashara, kila taasisi anatakiwa kuchangia hiyo hela ya ulinzi ili kusudi wale walinzi waweze kupata posho ambayo itawasaidia wao kuweza angalau kujikimu. Kwa hiyo huu ulinzi shirikishi ambao tunaufanya ni ulinzi wa patrol. Sasa kuna watu wengine hawaelewi dhana ya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo anaweza kufikiri kwamba ulinzi shirikishi unamhusu yule mkazi tu. Sasa eneo letu la MWENGE ni eneo la kibiashara, ni commercial area. Kwa hiyo ulinzi shirikishi unawahusu watu wote. Unawahusu wafanyabiashara, unawahusu wenye maofisi, unawahusu na wakazi. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kushiriki ulinzi shirikishi kwa kuchangia. Kama huna pesa, upo utaratibu ambao unatumika. Unaweza ukaungana na walinzi kulinda. Kwa hiyo tunakupangia siku za kulinda kwamba wewe mchango wako sawa, badala ya kutoa pesa, hauna pesa. Sasa wewe utakuwa unafanyaje? Utatoa nguvu kazi.
Utatoa nguvu kazi. Kwa hiyo viwango ni vya kawaida tu, ni shilingi 5,000 kwa kaya, ndivyo ambavyo tunachangisha. Lakini wapo watu pia ambao ni wabishi, hawataki kushiriki pia kuchangia hizi pesa za ulinzi shirikishi. Kwa hiyo niwaombe kwamba wale ambao ni wakaidi waachane na hiyo kitu, wachangie gharama za ulinzi shirikishi ili tuimarishe ulinzi na usalama katika eneo letu.
Mimi naitwa Mbelwa Mochiwa Munguru, ni mfanyabiashara wa eneo la Vinyago. Nimeifahamu Mwenge toka mwaka 1984. Wakati huo hapa Mwenge kulikuwa na duka moja tu la soda na bucha moja. Sasa hivi Mwenge ni kubwa sana. Nikiwa kama mwenyekiti wa kwanza wa hii kamati, kuna matatizo ambayo tunayo naonekana kwamba ni ya kudumu na yanaharibu hata biashara zetu. Kwa mfano, kuna maji yanajaa, yanasababisha hata watu kushindwa kutembea kwenda kufanya biashara. Pili, kuna hii biashara ya wenzetu tunaita wamachinga, ambayo na yenyewe inachukua nafasi kwa kuzuia njia au kuzuia nafasi za wapita njia. Tatu, kama hatukuwa na utaratibu mzuri wa kupanga mji wetu, matokeo ya kuwa mji wetu kuwa mchafu ni makubwa sana. Nilikuwa nimeandaa hapa script moja, lakini bahati mbaya data imeisha. Lakini kwa mtu mwenye simu ya touch aandike homeless California USA, atakuta jinsi California ilivyoharibika. Watu wameweka vibanda, wameweka vitu vya ajabu njiani. Kwa hivyo ina maana hata watembeaji wa miguu hawana nafasi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba uongozi wetu umeanza kuligundua hili mapema, na kama halikufanyiwa kazi, basi itafika mahali njia hii haipiti, njia ile haipiti na njia nyingine haipiti. Kingine, mama ametoa fandi kwa ajili ya wajasiriamali. Kuna mabanda pale yamejengwa ili hawa wajasiriamali wakafanye biashara pale. Vile vibanda pale havina watu. Wakati imetolewa karibu zaidi ya milioni 50 na kitu kwa ajili ya kuwatayarisha ili waweze kupata mahali pa kufanya biashara, lakini hawaendi. Kwa pale panabaki hakuna watu na pesa ya serikali imetumika. Kwa hiyo ni makusudi yangu kwamba kikao chetu hichi kitafikia hatua ya kukubaliana na utaratibu wa hiari wa kujipanga wenyewe, nani awe hapa na nani awe hapa. Kama hatukufanya hivi, ndio nimesema hivi, tutarudi nyuma, tutajikuta Mwenge haipitiki na usafi haupo. Wakati juzi kwenye kikao cha mkuu wa wilaya alizungumza kwamba yeye mwenyewe amekuja kufanya mazoezi ya kufanya usafi, amekuta baadhi ya mitaa imejaa mavi, mikojo na kadhalika. Kwa hivyo kikao chetu hiki lengo ni kujaribu kujipanga vema ili tuhakikishe kwamba mji wetu wa Mwenge unapendezesha. Tatu, eneo la Mwenge ni tourist area. Wazungu wanafahamu Mwenge vizuri zaidi kwa sababu wanakuja na ndege zao, wakiteremka mahotelini huku wanajua twende Mwenge tukaangalie vinyago, twende Mwenge tukaangalie mazingira. Ukienda kwenye plani ya city, ukienda handicraft market utakuta iko Mwenge. Sasa hebu niambie, huyu mzungu amekuja kwa ajili ya kuja kuona Mwenge inayopendeza, anaikuta Mwenge hii hata barabara haikupita, anaikuta Mwenge hii imejaa takataka barabarani. Kwa hiyo ni bahati ambayo tunayo na tunatakiwa tuitetee.
Tunapoongea polisi jamii kwa sasa hivi ni dhana ambayo imetawanyika ulimwengu mzima kwamba polisi wanaishi katika jamii na jamii inawahudumia polisi. Kwa hiyo polisi na jamii ni sawa na kuku na yai, yaani au sarafu yenye pande mbili ambayo moja ukikosekana upande mwingine hauna thamani.
Ndio maana tunaendelea kuhamasisha vikundi vya ulinzi shirikishi, kuhamasisha kwamba wananchi wachangie ulinzi katika mitaa, katika maeneo yao. Ndiyo, wewe unaishi Goba, lakini unafanya biashara zako wapi? MWENGE. Unafanya biashara zako MWENGE. Umemweka mlinzi pale. Umemweka mlinzi pale. Analinda ofisi yako, analinda biashara zako. Usiku kucha yuko kwenye eneo la ulinzi. Asubuhi anapotoka, huyu mtu ana kazi nyingine ambayo anakwenda kuifanya ili kuongeza kipato na maisha yake yaendelee, si ndio? Si ndio? Kama ndivyo, anaporudi jioni kwenye lindo sasa, kama binadamu wengine, huyu mtu anakuwa tayari amechoka, kwa sababu tunaamini muda ambao alitakiwa apumzike mchana, yeye yuko kwenye shughuli zingine. Maana yake anahitaji, itafika wakati atahitaji kupumzika. Na licha ya kupumzika, sera ya ulinzi, siku zote ulinzi wanatakiwa watu wawili na zaidi. Hakuna ulinzi wa mtu mmoja. Hakuna ulinzi wa mtu mmoja. Sera ya ulinzi ya kimataifa inasema askari lindoni au walinzi wanatakiwa wawe kuanzia wawili na kuendelea. Sasa kuendelea inategemea na ukubwa wa eneo wanalolilinda. Kama eneo ni kubwa sana, na wao watakuwa wengi sana. Kama eneo ni kubwa la kati, watakuwa idadi itategemea na eneo wanalolilinda. Sasa huyu yuko peke yake kwenye eneo lako ulilomwajiri. Kama binadamu wengine atakaa, atazunguka zunguka saa 1, saa 2, saa 3. Inapofika saa 4 kwenda saa 5, naye kama binadamu wengine lazima atapitiwa na usingizi. Si ndio? Uongo? Kweli. Sasa kama anapitiwa na usingizi, hawa ulinzi shirikishi wakiwepo, si wanakuwa wanapita mitaani, wanapita doria, wanafanya doria, wanazunguka huko na huku. Kwa wanapofika maeneo yale, kazi yao ni pamoja na kuwakagua walinzi walioajiriwa kwenye maduka, kwenye ofisi mbalimbali. Kwa hiyo wanapofika pale, maana yake wanawaamsha na kutoa maelekezo, wakati mwingine kutoa msaada. Lakini hatuishii hapo. Huyu mlinzi yuko peke yake. Inapotokea shida, we uko Goba, limetokea shida kwenye eneo lako la tukio, anapata wapi msaada? Maanake msaada wa kwanza ni wale ushirikishi ambao wako wapi? Mitaani kwa wakati wa usiku wanaofanya doria. Niongee kipande cha pili ni maeneo yetu ya MWENGE haya. MWENGE vinyago, vinyago, vinyago. Kwa nini vinyago? Kwa nini tunauza vinyago? Kwa nini tunauza vinyago? Kwa nini tunauza vinyago? Nani anaweza kusema kwa nini tunauza vinyago? Na tunamuuzia nani? Mimi naamini tunaita MWENGE vinyago ni kwa sababu kuna vinyago. Lakini vinyago tunamuuzia nani? Tunaamini kuna watu wa ndani na nje ya Tanzania ambao wanavihitaji hiyo vinyago, si ndio? Sasa kama ndivyo, tunategemea kwamba eneo letu la MWENGE na lenyewe tuliite kwamba MWENGE ni sehemu ya utalii. Wageni wanapokuja Tanzania, hasa Dar es Salaam, nafikiri baada ya posta wanakuja MWENGE kuangalia vinyago, si ndio? Sasa kama ndivyo, tunaileta kwenu programu ya utalii salama. Utalii salama. Utalii salama ni miongoni mwa programu ambazo zinahamasisha, moja, utunzaji wa mazingira tunayoishi ili yaweze kuwavutia watalii. Utunzaji wa mazingira tunayoishi ili yaweze kuwa kivutio kwa watalii. Lakini mbili, ni programu inayohamasisha uzalendo kwa wageni.
Uzalendo kwa nchi yetu tuwaonyeshe wageni wanaotutembelea. Lakini tatu ni programu inayohamasisha ulinzi, usalama na amani kwa wageni wanaotutembelea. Wageni wanakuja Mwenge, wanachagua vinyago, anaingia hapa, anaangalia lile kofia kubwa lile lina picha za twiga, swala, tembo, kifaru. Anaangalia t-shirt imeandikwa hakuna matata, lakini hapa chini kuna picha nzuri zinavutia. Mama samani simama. Akiangalia duka fulani kuna vazi kama alilovaa mamangu, lile kitenge safi limeshonwa. Ulaya hivi vitu hakuna. Ulaya hakuna. Kwa hiyo akiangalia anavutika. Ana shilingi ngapi? How much this one? Mnaongea bei, mnaongea, mwisho wa siku mnakubaliana bei, anafungasha kwenye either ni mkoba wake, kwenye kiroba, kwenye boksi, anafungasha, anapeleka nje. Vinyago vyetu vinakwenda, t-shirt zetu zinakwenda, hakuna matata. Mavazi ya asili ya vitenge yanakwenda Ulaya, sisi tunabaki angalau tunapata senti, maisha yetu yanaendelea. Kwa maana hiyo tunahamasisha utalii salama. Utalii salama. Tuwapende watalii wanaokuja kututembelea. Tuwathamini. Tuwathamini. Mambo ya bei hiyo ni biashara, mna bargain. Ukimwambia dola 100,000 akikubali, hiyo ni biashara. Mimi huko siongelei. Mimi siongelei bei. Naongelea tu kwamba tuwajali hawa watu, tuonyeshe uzalendo, lakini tupinge vijana wanaowafanyia uhalifu. Kuna watu wanawapola, kuna watu wanawatapeli hawa wageni. Wanapofanyia vitendo kama vile, wakienda wanapeleka picha mbaya, wanaambizana kwamba when you go in Tanzania, my friends, don't visit at Mwenge. Tayari wanatuharibia soko, hatutawapata. Tushirikiane kuhamasishana kuchukia uhalifu ndani ya maeneo yetu. Lakini kupitia utalii salama, shirikisho wanaweza kutusaidia. Wanaweza kutusaidia. Kuna vijana wengi tu, sio wote, lakini wapo vijana wengi wanajifanya bodaboda, lakini akiona mtalii la ngozi nyeupe akimwangalia, hata sisi tu akikuangalia mama, unaongea na kisimu chako tu cha smartphone cha shilingi 50,000, ukishangaa shangaa anapitia. Sasa akiwafanyia wageni, wageni wanapeleka picha mbaya kwamba Tanzania kuna vibaka, Tanzania kuna wezi. Tushirikiane kukemea matukio haya. Tushirikiane kupiga vita matukio ya uhalifu katika eneo letu la Mwenge ambalo kwa Tanzania hasa kwa Dar es Salaam limeshajipambanua kwamba kuna ni vivutio vya utalii, kuna vifaa vya asili ambavyo wageni wanavipenda na wanapokuja wananunua, wanatuchangia pesa. Yeye anaondoka na kinyago, anaenda kupamba nyumbani mwake, anaondoka na mavazi ya asili, kanga, vikoi na ni t-shirt anaondoka navyo, lakini sisi tunapata pesa kidogo ili maisha yetu yaendelee. Tukifanya vile tutavutia watalii wengi. Tuwaonyeshe uzalendo, tuwapende, tulinde maeneo yetu na vivutio vilivyopo ili visiharibiwe na wasiotutakia mema, lakini tuchukie uhalifu. Maeneo yetu yawe salama, yavutie watalii ili waendelee kuja, waendelee kuja, mwisho wa siku tuweze kupata kile tunachokihitaji. Hatuko pale kupamba hivyo vinyago au hayo mashati au t-shirt na vitu vingine vya asili kwa ajili ya mapambo. Tupo pale vinunuliwe nasi tupate pesa, maisha yaendelee.
Yatimie na nyinyi yenu yatimie, kwa sababu sisi tunasimamia sheria. Sasa usionekane umekwazana na mtu, kuna mambo tutazungumza ya kupunguza vikwazo barabarani ili mtu asifanye kazi yake kwa muona kwamba ni mbaya. Kwa yale magari makubwa sidhani kama pale magari makubwa kabisa ya mizigo yako ya kawaida, lakini magari makubwa kama taratibu zilivyo nyingine, leseni, kama unapakia mzigo wako dereva awe na leseni vizuri, lakini na leseni ziko haraka haraka nitaje, hata wengine wanaweza kufaidika.
Kuna madaraja kama 14 vya leseni. Kuna class H, hiyo ni lena. Unapoanza lazima uwe na class H. Alafu kuna B, magari ya saluni. D, tani 3.5 kushuka chini, magari yote cruiser, tani 3.5 kushuka chini, class D. Kuna class E. Class E ni tani 3.5 kwenda juu, magari ya mizigo yale makubwa, masamtrela, matenka, tani 3.5 kwenda juu. Kuna class A, A ni leseni za pikipiki. A kavu cc 125 kwenda juu. A1 chini ya cc 125. A2 bajaji. A3 zile pikipiki ambazo unaweza hata ukanyonga na baiskeli, kama baiskeli zile pikipiki ndogo kabisa. Lazima tujue hayo madaraja. Hapa nyinyi nawalenga sana ile class E leseni, lakini kwa sababu ya elimu ya jumla tujue, kwa sababu nimezungumzia leseni tupate hiyo kwa jumla. Class C magari ya biashara. C kavu abiria 30 kwenda juu. C1 zile Costa, Suzjane, DCM. C2 ina maana hapo tunazungumzia Hiace abiria 15 kushuka chini, na C3 taxi. Kwa hiyo kwanza lazima uwe na leseni, uwe na bima. Ukishamaliza hapo, kuna swala la upakiaji. Upakiaji wa mzigo. Makosa ya mizigo yanahusiana na mambo ya upakiaji. Sheria imeelekeza kwenye upakiaji, kwanza mzigo lazima ufungwe, usiwe loose. Usiwe loose. Funga mzigo kiasi kwamba ukiwa loose unaweza kudondoka ukahatarisha maisha ya watu wengine. Uwe umefunga vizuri. Lakini sheria hii ya usalama barabarani kifungu namba 39, ukisoma sheria ya usalama barabarani kinaelekeza, kinaruhusu projection. Amesema projection, mzigo unaweza kutokeza mbele, nyuma au pembeni, lakini kutokeza sio kosa, kwa sababu gari zimetengenezwa, wakati mwingine mzigo unaweza kutokeza, lakini uwe marked, uweke alama. Ile ni kwa mujibu wa sheria. Mzigo ukitokea umeenda mbele, weka alama mark, labda kwa red una mark ile, unaona sio kama mtu kaamua tu labda fashion huyu kajisikia kajamulia kufunga uzoefu, ni sheria hiyo. Mzigo, any projection should be marked. Matokezo lote la mzigo, umezidi nyuma, umezidi mbele, funga kitambaa chako, una alert. Lakini usipofunga utakuwa umefanya makosa. Sheria nyingine hapo kwenye mambo ya mizigo ni uzito. Sasa kwa hapa uzito sio sana. Tani, unaona gari mpaka matairi kama hayana upepo. Kilikuu unaipakia tani 2 wakati ile nusu tani. Unaona? Kwa hiyo upakiaji wa hatari huo. Upakiaji wa hatari kuna either kuzidisha mzigo kuliko tani au mzigo haujazidi, lakini hata kama kutokeza kwake, yani sasa rumbesa ile imeenda mpaka hata dereva mwenyewe hawezi kuona kule nyuma, hawezi, umezidi sana. Kuzidi reasonable, kunazidi kidogo na una mark. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima tujitahadhari. Lakini ukisoma sheria hiyo hiyo ya usalama barabarani kifungu hicho cha 39 kifungu kidogo cha 5 kinaeleza, na hapa nataka mnielewe vizuri. Unajua usipojua sheria mtu atumie advantage yako. Waliotunga sheria kwa mara ya kwanza mwaka 73, hicho kifungu kinasema gari iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya kubeba mzigo katika mazingira fulani fulani inaweza kapakia watu kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya mizigo. Kuna mtu amenisikia hapo? Gari, sheria ya usalama barabarani namba 39 kifungu kidogo cha 5 inasema gari iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya kubeba mizigo katika mazingira fulani fulani inaruhusiwa kubeba abiria kwenye sehemu iliyotengwa maalum kwa ajili ya mizigo, lakini tu hakikisha kwamba mtu anakuwa kwenye usalama. Yaani umepakia maboksi unaleta hapa ya simu, umepakia si nini, kitu ambacho kikaa kidogo mtu atakwapua. Si lazima akae mtu akulinda, anaangalia mzigo. Sasa yule mtu asikae ameninginia. Sasa sijasema hapa mtu akae juu ya matofali kaninginia juu, au mtu amekaa, yani amekaa kiupande upande hivi, sasa bana inaruhusiwa, analinda mzigo. Sasa wewe kama umeona hivyo, lazima utenge mazingira ambayo mtu atakaa bila athari, anaangalia ile mzigo unakwenda. Sheria ilitungwa na wazee. Yaani mimi naona kama wazee zamani walikuwa na akili kuliko sisi tunavyozidi kwenda huko. Waliangalia mwaka 73 kwamba tukiweka hivi bila kuweka kipengele hiki watu watateseka. Kwa hiyo usikae juu ya matikiti, sheria haijaruhusu kukaa juu ya matikiti. Tikiti inaweza kabililuka ukadondoka, si ndio? Sheria hiyo sasa tuitafsiri vizuri sasa. Ndio maana hata magari ya ng'ombe yale, mtu apakia ng'ombe anatoka Kahama, wanajenga wanafunga funga, wale wasukuma wanafunga sehemu kama kiti hivi, mtu anakaa kuangalia. Ng'ombe anaweza kukanyagana, anatoka Kahama, kumbe ng'ombe washakufa, kauawa mmoja, unaona enda tu, unafika Vingunguti unashusha mizoga, ananunua nani mizoga? Kwa hiyo ndio maana sheria ikasema hiyo tuizingatie, tuelewe. Na ukiona kama manake kilikuu mnapata tabu. Kilikuu, yani kilikuu mnapata tabu kwa kweli. Of course ndo sehemu ambayo watu wengi hawazingatii. Wale wazee wana makosa ya ovyo mengi, vitu kama hivi vidogo vidogo. Anajipakilia mzigo, haweki alama, anapakia mzigo umezidi huko ovyo ovyo. Sasa funga mzigo wako, funga, uwe tight, wamesema kabisa, panga vizuri. Upangaji, usining'inie ninginie unacheza mzigo, lakini hata kama umejitokeza weka alama. Na hata hiyo nilivyosema kwamba sasa kama kuna mtu anachunga mzigo Basi hakikisha kwamba kuna nafasi ambayo anaweza akakaa. Tumeelewana jamani? Kwa sababu ya muda naambiwa hapa kuna muda, kuna mada inataka kuendelea. Kingine kwenye madeni. Hivi gari vidogo vidogo vya wafanyabiashara, kama magari yanaongoza kwa madeni, basi vikilikuu. Vikilikuu vina madeni ya faini. Kuta kilikuu, kuna vikilikuu vimepaki pale wametususia. Vina madeni hawataki hata kuja kuvichukua, vina miaka miwili viko pale. Sasa tunaviingiza kwenye mnada. Maana sasa mtu hataki kuja kukichukua ingekuwa kama anapaki kwa majembe kwa alipia kwa siku shilingi 10,000, naona ngani. Wanaviacha atafuta taratibu taratibu. Madeni jamani. Mimi nafikiri serikali iliwahi sisi kutukimbiza wakati tulikuwa bado tunatembea. Madeni kupewa mtu siku 7 imeleta shida sana. Kwa hiyo tukague madeni yetu. Changamoto, unakuwa na mzigo tena wengine samaki. Ni hapa una matikiti yako, askari kakamata gari na deni. Deni jamani haliachiwi, usije kalaumiana na mtu. Ukikutwa gari yako ina deni, kama una mzigo itabidi usaidie lilipwe deni, wewe uwe salama. Tumeelewana jamani? Deni unapewa siku 7. Ile ni kama umeruka dhamana. Ikipita siku 7 zile wewe hujalipa deni lako, utang'ang'ana na mzigo wako. Kwa hiyo unapokuwa na gari yako, hizo gari za mizigo, kagua madeni. Na mnafahamu ile program ya kukagua madeni, hata magari binafsi. Kagua deni lako ili hata kama umeandikiwa faini, sisi binadamu, nimeandika faini kimakosa, ukiona kwenye deni, ukija kuripoti wewe mwenyewe, bwana gari yangu ina deni, sijaandikiwa, lakini naona kama imekuja, nimekagua naona kuna deni, silifahamu. Mapema kabisa inashughulikiwa. Ukiripoti mwenyewe uchukue, lipa bwana, Hata kama ukiwa na silaha. Yaani mtu anayejisalimisha anasikilizwa, si ndio? Bwana mimi nina bunduki bwana. Nilikuwa napiga wewe, nimeona hii hailipi, nimeamua bwana kumrudia Mwenyezi Mungu. Mashine yenu hii hapa. Unakabidhi pale, unakuwa salama kabisa. Unaingia, manake umeingia kwenye nani? Kundini. Tumeelewana? Kwa hiyo tukague madeni. www.tms.tpf.tz kwenye simu yako tu. Alafu itakupa nafasi ya kwenda kuangalia deni. Unakagua deni. Vikilikuu magari ya wafanyabiashara haya. Napata kesi nyingi. Na mzigo basi nipeleke kwanza sokoni. Hautapeleka sokoni brother. Kama una madeni hautapeleka sokoni kwa sababu ulipewa siku zile ukulipa. Jamani, kero nyingine nyingine kama zipo, nitaacha namba yangu, tutakuwa tunambizana. Nimepewa muda mfupi sana kwa sababu hii nimedoea tu. Ilikuwa sio kikao cha mambo ya usalama barabarani. Nimedoea kwa sababu na mimi ni share nichomeze chomeze hapo mawili matatu walau tuende kusonga mbele. La mwisho sio kwa umuhimu. Kuna changamoto, kuna wengine hawana magari. Hii changamoto iko kwenye stendi. Watu wengi sana wanakatisha ruti. Wengi sana. Umetoka kazini, umefanya biashara zako, unaenda kupanda gari stendi, magari haingii. Na stendi nahamia hapa sasa hivi. Magari haingii, mnakaa mnaning'inia. Sisi askari muda huo tuko kwenye tunahangaika na mafoleni. Nitaacha namba hapa. Nitaacha namba ya chumba cha mawasiliano kule trafiki kuu, nitaacha namba yangu. Wewe unatoa taarifa. Kwanza usikubali kushuka. Kuna wengine wanatoka unaenda Boko, unashuka pale Tegeta. Shuka sasa tuende huko watu wawili. Konda na dereva. Tena wengine hata kuoga hajaoga. Nyinyi mmejaa gari zima hapo watu 30 mnashushwa. Na mnakubali. Kama mmeshindwa kabisa kushawishi gari iende mfike mwisho, tupigeni simu. Mkitoa taarifa tutaitafuta gari hata kama kwa wiki nzima. Tukilipata tutapeleka message. Tunachotaka sisi kwamba mtu ajue hapa hata kama hujamuona askari, ukikatisha ruti hao wanasema, wakisema nitafuatiliwa. Wananchi hawafanyi, wanalalamika tukijiweni. Polisi hamna kitu, nani hamna kitu, tunanyanyasika. Sisi tutajuaje kama umenyanyasika? 0682 0682 88 77 22. Traffic control room hiyo. Hiyo uko Lindi, uko Nachingwea, uko Mwanza, ukipiga kuna mwizi, kuna nini, ni chumba cha traffic, lakini kazi zote za polisi tunafanya kwa pamoja. Ukipiga simu unapata taarifa. Ya kwangu binafsi 0789 0789 13 96 36. Umepata ajali, umeshushwa na daladala, umezidishiwa nauli, umenyanyaswa, umetukanwa, umefanyaje? Tujulishe, tushughulikie. Karibuni sana. 0789 13 96 36.
Mimi naitwa Wilbard Sagi Changwe. Wilbard Sagi Changwe. Ndio. Natoka kwa wafanyabiashara wa vinyago hapo. Swali langu lamuhusu bosi aliyomaliza kuongea na kukaa hapo. Sisi tuna kero pale vinyagoni. Wakati ikishafika saa 10 pale magari hayaingii kwenye senta yetu ya vinyago, zinapaki daladala, bajaji, mpaka daladala zimeacha kituo, Zinachukulia pale abiria. Hasa si wakati wa jioni inakuwa ni kero sana, hatupati wateja kuingia kule ndani wala kutoka. Wateja wakifika wakiona ni buguza pale wanaondoka. Tunakosa wateja kwa ajili ya daladala na bajaji. Na wakati mwingine paka huwa wanafanya vitendo hivyo na maaskari wako pale. Wamekaa pale kwa showshine na daladala zinapakia mbele yake pale. Wakati tushatoa kero hiyo kwa mkuu wa kituo, akatuambia tumuone mkuu wa kituo pale kwenye mataa, watatuma askari kwa muda tu. Lakini askari wakifika pale walikuwa kama wanafanya biashara. Wamekaa pale, daladala zinapakia mbele ya askari pale. Tumeshalalamika mpaka tumechoka mheshimiwa. Tunaomba tusaidie, wewe ndio mkuu wa trafiki.
Daladala kwa mikono yangu pale na watu wa bajaji sio chini ya 8 ambao nimewalaza pale. Nalikamata mwenyewe, namuita askari anapeleka pale. Nalikamata hiyo kero nimeiona. Shida tu muda huo wanaofanya hasa ni muda ambao magari hayatembei, tunahangaika kule foleni itembee kule. Ndio wanatumia. Kwa hiyo mimi wanavizia, nikiona huko nimepata nafasi nakuja. Mara nyingi sana wanakuja pale. Mzee utanipa namba yako, nikiwa nakuja nakupigia kwamba nimekuja. Lakini wewe nakupa jukumu. Nakupa jukumu. Ukiona gari imeziba pale, pale hamna stand. Note namba nilokupa nitumie. Ili gari imeziba muda huu limeziba, usimuonee mtu kwa sababu nitakapopita nayo mtu balaa litakuwa kubwa sana. Ukitoa taarifa ya uongo, mtu alikunyima, alikuzidishia na siku moja, kwa sababu nitamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo nipe taarifa za ukweli au na block pale. Kama ni bajaji, nitafute muda ule ambao sio wa foleni. Muda wa foleni wakati mwingine mjini kumetapika kupumui. Sitakuja Vinyago, tutakuwa nahangaika huko, kilimo kuna viongozi wanapita, kuna nini. Lakini pale ninapopata upenyo, mimi binafsi mara nyingi sana nakuta nasimama kwenye tuta pale. Nikisimama nikitembea kwenye tuta pale, hakuna daladala mtu yoyote wote anapitiliza kule. Lakini siwezi kusimama kila siku. Na hao askari wako 7. Kuanzia kule science kwenye matamu lazima wakae watu kushika magari jioni. Kwa hiyo shida sio kwamba nani au unaosema wanakaa, ukiwaona nishtue hiyo namba yangu. Ukiona magari yamejaa hivi, nitumie message, wapo hapa vijana wako. Yaani wamekaa shushaini vile, magari yamejaa wapo shushaini. Wewe nitumie message. Mimi nitakuja mara moja. Kwa asili na hawatajua kwamba ni wewe. Labda wao wenzako sasa wataanza kusema message alituma fulani kwa sababu itangaza. Ila mtu yoyote yule, wewe niambie. Pale ni kero naifahamu na tunaifanyia kazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.